Once again.
Naifungua dunia tunakutana na huyu mshikaji. Alikuwa akipasha, alikuwa kila matizi. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Mustafa. Ni mtu wa matizi, ni mtu wa mazoezi. Na tukija upande wa nyumbani tunakutana na watu walikuwa kwenye maandalizi. Kwani siku ya leo kulikuwa na ugeni unakuja. Tafadhali inabidi muwe chapchap kwa sababu huu ugeni hautochelewa kufika. Na mshikaji akawa na timba. Asalamu alaikum mama. Wa alaikum salam mwanangu. Uko poa? Niko sawa kabisa. Siku ya leo kuna ugeni bana. Kwa walikuwa wakijiandaa. Tafadhali mwanangu, inabidi ujiandae vizuri. Na mshikaji akawa anajichenga. Mama akawa amemuita, mwanangu tafadhali usimwangushe babako. Hii ilikuwa ni ndoto ya babako kwa muda mrefu kweli. Naomba usifanye makosa hata mara moja. Mwamba akawa anamwambia hakuna shida, no problem. Basi mshikaji akawa anajichenga zake. Na huyu mwamba ana ndugu yake. Huyu ndugu yake anakwenda kwa jina la Karid. Ni ndugu ambao wanapendana vibaya mno. Lakini mshikaji ambaye anaitwa Karidi ni mabangi. Ah, brother mwenyewe. Ko huachagi kabisa kuvuta masigara yako, si ndio? Lakini si ndio kitu ambacho kinanipa mood bro. Lakini kaka hapendi. Yaani kaka mtu hapendi hata kidogo kumuona mdogo wake akivuta sigara. Na mdogo mtu ikabidi aizime pale. Ndo kidogo wakaendelea na story. Na huyu mwamba ambaye anaitwa Mustafa akawa anampatia taarifa mdogo wake kwamba nadhani unajua kwamba siku leo kuna ugeni, si ndio? Mbona uko busy na michoro yako? Yaani sikuoni kabisa ukishirikiana na wengine. Ah jamani, ugeni haunihusu kabisa mimi. Lakini wala usijali, nitashiriki kwenye hilo kwa sababu ni jambo lako wewe kakaangu. Ni ndugu ambao wanapendana, lakini kuna namna uaga wanapishana pishana. Ni watu ambao wanapenda kushindana. Kama unavyojua, hizi ndio tabia za ndugu ambao wamefuatana. Kupishana ni jambo la kawaida. Mshikaji kamwambia, jitahidi Karid, usijaribu kuweza kufanya makosa hata mara moja. Na alafu mwamba akawa anajichenga. Okay, fresh, no problem. Alafu mshikaji akawa anacheka huku anaendelea kuchora. Na huku upande wa pili tunakutana na hii familia. Huu ndio ugeni ambao unatakiwa uweze kufika pale nyumbani. Gari yangu sasa hivi haiwaki kabisa, ni kila kitu hakipo sawa. Inabidi tuweze kupush ili mradi gari iweze kuwaka. Na huyu mdingi akawa anawaambia mke wake pamoja na watoto wake waweze kupush gari, wakabaki wanashangaa. Walikuwa wakigoma, lakini ilibidi waweze kufanya hivyo. Inabidi wapush gari ili mradi iweze kutembea ili waweze kufika salama sehemu ambayo walikuwa wakielekea. Na basi bana, waliweza kufanya hivyo na wakafika mpaka eneo husika. Kilichowaleta hapa hii familia ni kuja kumuozesha binti yao. Na ni huyo hapa anakwenda kwa jina la Hasana, na alikuwa na mdogo wake hapa. Mdogo wake anakwenda kwa jina la Zafia. Ni ndugu ambao wanapendana vibaya mno. Walikuwa wakipiga story hapa, na muda si mrefu Mustafa akawa ametimba, na akawa anawasalimia pale. Asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Huyu ndo binti ambaye mshikaji anatakiwa aweze kumuoa. Na mwamba kwa heshima akawa anawasalimia wakwe pale, na madhake na mshikaji akawa amemshtua, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa mwanangu. Na akawa anamwambia sikia, inabidi umtoe huyu binti mwende mkazulezule mjuane kidogo, unajua ni muda mrefu. Basi mshikaji akamwambia no problem, na akawa anamuita bidada ambaye anaitwa Hasana ili mradi waweze kutoka bana, wakapiga story kidogo, kwani hawa ni wanandoa watarajiwa, ni mume na mke watarajiwa bana. Na basi mshikaji akanamwambia twenzao bana, twende tukaenjoy. Basi bidada mdogo mdogo akawa anaongoza njia. Familia ina furaha vibaya mno. Basi wakatoka mpaka nje, mdogo mdogo akawa anatembea tembea huku wanapiga story ili mradi waweze kujuana. Kama unavyojua ni kwamba hawa ni wanandoa watarajiwa, kwa ni lazima waweze kujuana zaidi. Na mshikaji alikuwa akihitaji kuweza kumjua bidada zaidi, na bidada alitakiwa aweze kumjua mshikaji zaidi na zaidi. Licha yote ni kwamba wawili familia zao ni family friend, lakini ni muda mrefu kweli hawajaonana. Mimi kiukweli napenda tu utulivu. Natamani nikikuoa twende sawa. Ni mtu ambaye napenda utulivu, napenda kujaliwa, napenda kudekezwa. Vipi kuhusu wewe? Na muda si mrefu mshikaji simu ikawa inaita. Basi mwamba akawa anamwomba bidada kwamba samani, ngoja nikaongee na simu kidogo. Na mshikaji akawa anajichenga zake kwenda kuongea na simu, na akamwacha bidada akiwa mpweke hapa, akiwa peke yake tu, kwani mshikaji alikuwa ameenda kubonga na simu. Ah, jamani, mlembo mwenyewe. Asalamu alaikum binti. Kwa majina naitwa Karidi. Kiukweli we ni binti mlembo kweli, lakini ni binti ambaye huna bahati kwa kuwa karibu na kakangu. Mimi naitwa Karid. Vipi wewe unaitwa nani? Usiwe na wasiwasi, hakuna mtu ambaye anakuona hapa. Bidada anasema mimi naitwa Hasana. Ah, nimefurahi kukufahamu. Una jina zuri, lakini mbona mikono yako laini hivi? Alafu mshikaji akawa anamshika bidada mikono pale. Wewe, mikono mbona laini hivi? Chiki mwamba, chiki anavyomshika.
Mwamba mjonjaji huyu Wakaka vipi mjonjaji au mtafunaje vitumbua au Pididi?
ama bidada akatoa mkono pale. Au ndugu yake na Pididi.
Wala usijali, lakini mikono yako ni laini kweli. Inaonekana kakangu atakufaidi kweli. Lakini usijali wala usiwe na wasiwasi. Mimi niko hapo kwa sababu ya kutoa hofu, kwa sababu najua kakangu amekuacha ukiwa mpweke kweli, lakini uko na mimi, kuwa na amani. Na vipi, unajisikia nikupatie chakula gani? Unatamani kula kuku, unatamani kula nini, au unatamani kunywa nini? Mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Karidi alikuwa ni mcheshi kweli, anaongea sana, yani anaongea kupita maelezo, lakini kitu ambacho anakifanya ni kama anampoteza bidada kwenye leli. Maana kitu ambacho anakifanya, huyu ni mtoto wa kike, anaweza akajikuta ameanza kumpenda mshikaji ambaye anaitwa Karidi. Na mdogo wake na bidada akatimba, anakwenda kwa jina la Zafia na akawa anamsalimia mshikaji ambaye anaitwa Karidi hapa. Basi mwamba akawa anawaaga. Huku mshikaji ambaye anaitwa Mustafa hutoka uamini, ile simu ilikuwa ni simu ya wito jeshini mpaka umevamiwa. Na mshikaji ni mwanajeshi wa mpakani ambaye huwaga anapigana vita kila itwapo leo, na simu ni moja tu, akiitwa ni lazima alipoti jeshini hapo hapo. Hey brother, vipi mbona tunalishana na hizo nguo vipi? Kuna shido? Nahisi kama vile navamiwa hivi. Sikutegemea na hiyo manguo wakati tunaelekea kuoa jamani, unaanza kuvaa tena hizo nguo. Ni usiku wa leo tunaingia vitani. Kivipi? Yani unamaanisha nini? Ndio hivyo bana, mpaka wetu umeshavamiwa, kwa hiyo inabidi tuingie vitani, hakuna namna, inabidi nilipoti mpakani. Na mshikaji alikuwa akimwomba mwamba ambaye anaitwa Karidi aweze kumtunza mama yao, na akawa anamwambia twenzao uweze kunisindikiza airport. Basi mshikaji ambaye anaitwa Karid ikabidi aweze kumsindikiza kakake mpaka airport, kwani kakake alikuwa akielekea zake mpakani, na ndugu yake alikuwa akimwambia fanya juu chini uhakikishe kwamba unarudi salama. Na Mustafa akamwahidi ndugu yake kwamba atafanya juu chini aweze kurudi salama, kwa sababu mshikaji amepigana vita vingi kweli, aweze kashindwa kurudi kwenye hivi vita. Na baada ya siku 7 kuweza kupita, tunamwona mshikaji ambaye anaitwa Karid na alikuwa akizungumza na mwamba ambaye anaitwa Mustafa. Alikuwa akiwajulia hali na kuweza kuwatoa hofu kwamba bado yuko mzima na bado anaendelea kupigana vita, na kuaminia kakangu, umepigana vita vingi kweli, hakuna kitu ambacho kinaweza kikakushinda hapo. Na baada ya wiki 3 kuweza kupita, tunamwona bidada ambaye anaitwa Hasana pamoja na mamake na Mustafa walikuwa wakichagua nguo nzuri kwa sababu ya ndoa, kwani bado wiki moja tu, maana mshikaji kule vitani anakaa mwezi mmoja, kwa bado wiki moja ili mradi mshikaji aweze kurudi. Na mwamba akirudi ni ndoa moja kwa moja. Wanaoana kati ya mshikaji ambaye anaitwa Mustafa pamoja na bidada ambaye anaitwa Hasana. Muda si mrefu Karidi akatimba na akawa anawasalimia pale, na Madha akawa anamuomba mshikaji ambaye anaitwa Karid aweze kumsindikiza bidada ambaye anaitwa Hasana, kwa sababu hapa bidada yuko ukweni, na baada ya kuweza kuchagua nguo ambazo atavaa siku ya harusi inabidi aweze kusindikizwa na kwenda nyumbani kwao. Na mshikaji ambaye anaitwa Karid ndo aliweza kuteuliwa kuweza kumsindikiza bidada ambaye anaitwa Hasana, na mdogo mdogo akawa anamsindikiza nyumbani kwao. Basi wakawa wanapiga stori za hapa na pale, lakini kwenye gari Karidi alikuwa anaongea vibaya mno, alikuwa anabonga, anampa mastori bidada ana enjoy vibaya mno, ni anacheka muda wote. Lakini kama nilivyozungumza, hichi kitu kinamchanganya bidada, atajikuta anaacha kumpenda Mustafa na kuanza kumpenda mshikaji ambaye anaitwa Karidi. Kiukweli mkono wako laini, ila wa kwangu sio laini kabisa. Yaani wa kwangu ni mgumu vibaya mno. Shika uone, we shika uone. Bidada basi akawa ndo anaugusa mshikaji mkono wake pale, lakini utoka uamini bidada kama anapata hisia hivi. Huyu ni mwanaume bana, ni wa kiume na bidada ni wa kike, hisia ni lazima. Huyu mshikaji kama anafanya tabia mbaya hivi, anamchanganya mchumba wa kakake. Basi akawa anamwaga pale na bidada mdogo mdogo akawa anashuka kuelekea ndani mwao. Huyu mshikaji ana tabia mbaya hivi, anaanzaje kumfanyia hivi mchumba wa kakake? Na ni kweli bana, usiku wa manane bidada anamwaza mshikaji ambaye anaitwa Karid. Kajikuta kampenda eti, akikumbuka namna ambavyo aliugusa mkono wake, shote zilipiga. Upendo kaingia moyoni. Bidada ni anatabasamu tu, kampenda mazima mshikaji ambaye anaitwa Karid. Jamani, mapenzi hayo! Mwamba kampagawisha shemeji yake. Na wakati mwingine walikuwa wamepoa hapa kati ya mama pamoja na mshikaji ambaye anaitwa Karid, na Madha akawa anazungumza kwamba kiukweli sijampata kabisa kwenye simu Mustafa, vipi wewe umewasiliana naye? Mshikaji akamwambia kuwa na amani tu, atapiga mwenyewe simu mama, mbona anapigaga wakati wote, kuwa na amani. Na mdogo mdogo walikuwa wakiangalia TV. Ni bado siku 3 tu ndoa yao iweze kufungwa. Ghafla hutoka uamini kitu ambacho mshikaji anakiona. Taarifa za habari zinasema hivi, kambi ya kina mshikaji ambaye anaitwa Mustafa imelipuliwa na bomu la nyuklia na wanajeshi wote wamepoteza maisha. Mama haamini, akasema hapana, mwanangu hawezi kufa. Basi Madha akawa anapiga simu pale, lakini simu haikupokelewa kabisa. Na huku Karidi akawa anapigiwa simu pale, ikabidi apokee. Hey, brother, brother. Hapana, akuwa brother.
Bali ilikuwa ni taarifa mbaya. Unasemaje? Martha akasema ni nini ambacho kinaendelea hapo? Ni nini ambacho kinaendelea? Hutoka uamini. Mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Mustafa is dead. Mwamba amenyosha. Usiniambie kwamba mwanangu amekufa, usiniambie kabisa, ni mwanangu hawezi kufa. Mustafa amekufa, amekufa eti. Ni huzuni. Mwanangu, mwanangu. Ni huzuni bana. Mazishi yalifanyika na bidada alihudhuria. Mwanaume wake ambaye alitakiwa aweze kumuoa amepoteza maisha, na bidada alikuja kumuona mshikaji ambaye anaitwa Karidi kwa sababu alikuwa na huzuni kweli, na bidada alikuwa akimpa moyo, kwani mshikaji alikuwa kwenye wakati mgumu pale. Unajua kuna namna unavyojisikia, ila kuwa na amani tu. Kiukweli najisikia vibaya kweli. Nimemmiss kakaangu, nimemmisi mno. Alikuwa ni zaidi ya rafiki kwangu, alikuwa ni kila kitu kwangu eti. Nazungumza kama masiara kwa sababu siwezi kumuona tena. Yeye ndo alinifundisha kuendesha baskeli, alinifundisha kuogelea, alinifundisha kila kitu, alinifundisha kucheza, kila kitu, hadi biashara kanifundisha yeye. Inaniuma kweli. Zaidi zaidi nikiwa naiona ile baskeli ambayo alinifundisha, itakuwa ikiniuma kweli. Bidada akawa anampa pole mshikaji ambaye anaitwa Karidi pale. Kwani mshikaji alikuwa na huzuni, lakini usiwe na wasiwasi, kila kitu kipo sawa, kipo sawa kila kitu. Sema tu ndo vile. Naelewa, najua namna unavyojisikia. Lakini mimi sijui kuendesha baskeli. Ningejua kuendesha baskeli, maybe tungeenda kuendesha wote, huenda ungejisikia vizuri. Lakini mimi sijui kabisa. Mshikaji akawa anamwambia kuwa na amani, kila kitu kipo sawa, ni jambo ambalo linapita, na kila kitu ambacho kinatokea kinatokea kwa sababu Mungu alipanga ili litokee. Kwa hiyo siwezi kupinga, hata nilie hata nihuzunike, bado hakiwezi kubadilika chochote. Mshikaji alikuwa na huzuni, lakini alikuwa akijitia moyo, na mdogo mdogo akawa anajichenga. Bidada alikuwa akimwonea huruma kwa sababu mshikaji alikuwa anapitia wakati mgumu kweli. Na basi bana, baada ya miezi 6 kila kitu kilikwisha. Mshikaji aliendelea kula mziki huku anachola. Ghafla mlango unagongwa. Jamani, nimesema hivi sihitaji usumbufu. Ghafla uliendelea kugongwa. Haya pita, uniambie unataka nini? Alikuwa ni bidada ambaye anaitwa Hasana. Mwamba haamini. He, ni wewe? Naona umeamua kunishangaza leo. Bidada katimba, kaja kumuona mshikaji eti. Akiangalia mwamba ni fundi wa kuchola. Zamani maana walisema uhitaji usumbufu, lakini nimekuja hapa kwa sababu baba akaniagiza nije niwafanyie usafi na kuwapikia. Ila unajua kuchola kweli, michoro yako ni mizuri, imenibamba. Na bidada akiangalia akitupia macho, hutoka uamini kitu ambacho alijikuta nakiona. Anaona mchoro, huyu si mimi kabisa huyu. Mshikaji akasema hapana, lakini itakuwa ni kweli, itakuwa ni wewe. Na ni kweli bana. Mwamba kajikuta amemchola bidada ambaye anaitwa Hasana. Kikweli nimependa michoro yako, ni mizuri kweli, nimependa. Kabidada ndo kanazidi kumalizwa. Mshikaji anammaliza mtoto wa watu eti. Kamchola na kumchola. Hapa bidada kwisha habari yake. Ngoja mimi niende, si unajua nimeshamaliza kilichonileta. Hakuna shida, kuwa na amani tu, ila usisahau kukaribia wakati mwingine, uje wakati mwingine. Ndio kanamwambia sawa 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 le. Bidada akawa anajichenga, amemalizika kwa mshikaji, anajikuta anaona aibu, maana mwamba kamchola. Hii inadhihirisha mshikaji anampenda eti. Na wakati mwingine tunamwona mshikaji ambaye anaitwa Karidi pamoja na bidada ambaye anaitwa Hasana. Sikutegemea kukuona hapa, ndio hivyo nimekuja kama surprise. Haya, fumba macho dakika moja tu na kuomba, fumba macho dakika moja. Mshikaji akawa anamuomba bidada aweze kufumba macho dakika moja. Basi bidada ikabidi aweze kufanya hivyo, na mshikaji akawa anasogea na baskeli pale taratibu taratibu, asije akaharibu surprise. Haya, fungua kweli eh? Yes. Bidada kufungua hatokaa amini kitu ambacho anakiona. Hey, jamani, baskeli vipi? Unataka kunifundisha baskeli au? Mshikaji kamwambia yes, nataka nikufundishe baskeli leo uweze kujua kuendesha. Basi mdogo mdogo mshikaji akamchukua bidada na kuanza kumfundisha baskeli pale. Anammaliza kabisa huyu mdada wa watu. Mdada wa watu anazidi kudata na mshikaji, na mwamba akawa anamuonesha mfano pale, hivi ndo baskeli inaendeshwa. We jamani, we mkaka, unatumia uchawi, unatumia dawa, unawezaje kuendesha? Cheki mshikaji jamani, anaendesha baskeli, anawezaje? Huyu jamaa noma, anawezaje kucontrol baskeli hivi? Bidada alikuwa akimsifia mshikaji, kwani ni fundi vibaya mno. Na mdogo mdogo wakawa wanarudi. Bidada alijikuta anapagawa na huyu mshikaji ambaye anaitwa Khalid, kwani ni fundi wa mapenzi vibaya mno. Kammaliza mdada watu, kaumaliza moyo wa huyu bidada. Basi walikuwa wakiagana hapa, na mdogo mdogo Mdingi alikuwa akiandaliwa msosi hapa, babake na bidada. Na leo babake na bidada alikuwa akihitaji kuweza kuzungumza na mtoto wake jambo nyeti kweli. Amegundua kwamba yule mshikaji ambaye anaitwa Khalid ana ukaribu na ana mahusiano na huyu dada ambaye anaitwa Hasana. Mdingi akatoa wazo kwamba wanaonaje waoane, na utoka uamini. Bidada alikubali kwa sababu anampenda kweli mshikaji ambaye anaitwa Khalid. Alikubali kuolewa na Mwamba. Mdingi alifurahi vibaya mno kwa sababu hawajapoteza. Mustafa kafariki, bidada anaolewa na Khalid. Bado ameolewa kwenye ile ile familia ya kitajiri, familia ya kidosi, familia ambayo ina vyumba 4 vya kulala lakini ina magari zaidi ya 9, yani vyumba ni vichache kuliko magari. Ni familia ya kitajiri kweli. Huwezi kuamini kwamba na lile jambo walikuja kumshirikisha mshikaji ambaye anaitwa Khalid. Yani Mdingi alikuja kuzungumza na familia ya kina Khalid na hilo swala wakaliweka sawa, na mshikaji naye anampenda bidada ambaye anaitwa Hasana, na alikubali kabisa kuweza kuoana na bidada ambaye anaitwa Hasana. Utoka uamini bana. Baada ya wiki moja kuweza kupita, siku ya leo ndio ilikuwa siku ya ndoa, siku ya mshikaji ambaye anaitwa Khalid kuweza kumuoa bidada ambaye anaitwa Hasana. Bidada ni matabasamu tu, anaolewa na mwanaume ambaye anampenda ambaye ni mshikaji ambaye anaitwa Khalid. Kila mtu alikuwa na furaha. Huku upande wa nje tunamwona bidada wa kazi alikuwa akienda kutupa taka, lakini hakuamini kitu ambacho anakiona. Alipigwa na butwa na alirudi ndani akiwa wangu wangu. Jamani, nimeona jini, nimeona shetani. Kivipi unaletaje mambo ya shetani kwenye ndoa? Nini ambacho unakileta wewe? Nimeona shetani kweli. Kuna shetani anakuja jamani. Shetani anakuja huyo. Shetani alitimbo. Ibilisi.
We ibilisi vipi? Wewe.
Kila mtu alikuwa akishangaa. Mustafa amefika fikaje? Usi alilipuliwa na bomu, si alikufa kabisa. Kila mtu anajua, mpaka bidada alikuwa akishangaa. Mustafa amerudi, Mustafa is back. Na Karidi alipigwa na buto kwa sababu alikuwa akimuoa mke wa kakake leo, lakini eti kakake amerudi. Mwamba ni analia, ni machungu. Amenusulika kufa. Amenusulika kufa eti. Na dude letu linakwenda kwa jina la ndugu anayetongoza mke wa kakake ni kinyesi tu. Na basi bana, mshikaji alinyoa vizuri na siku leo alikuwa akioga, lakini ana machungu. Ameshuhudia ni watu wengi kweli wamekufa huko vitani. Mwamba alikuwa na machungu vibaya mno, ana huzuni zinamtesa, kelele za mabomu kichwani kwake. Huku Martha alikuwa akidiskasi na huyu mshikaji, hakuna namna, huwezi kumuoa tena. Hapana mama. Huyu mshikaji ambaye anaitwa Karidi alikuwa bado anahitaji kuweza kumuoa bidada ambaye anaitwa Hasana, ijapokuwa Mwamba karudi, lakini bado anaforce hivyo. Na mshikaji akatimba, alikuwa hajasikia mazungumzo yao. Kiukweli nilikumisi sana mwanangu. Mama akawa anamkumbatia mtoto wake pale. Ni huzuni, hakutegemea kama mtoto wake angerudi. Nakupenda sana mwanangu. Mshikaji anamkumbatia mama yake kwa hisia kweli. Sikutegemea kama ningekuona tena mamangu, hata mimi mwanangu. Mungu ni mkubwa kweli. Akimwangalia brother yake, akutegemea pia kumuona. Mshikaji akawa anamkumbatia pale kwa furaha kubwa. Ni ndugu ambao wanapendana vibaya mno. Wakati mwingine mshikaji alikuwa kipasha zake, ni mtu wa mazoezi. Kama unavyojua tena, huyu ni mjeda, ni mwanajeshi bana. Mazoezi kwake ni kama chakula. Huku ndani Bishangazi bado vikao vilikuwa havijaisha. Alikuwa akimsisitiza huyu dogo kwamba inabidi aachane na hilo swala, lakini dogo nadhani anaelewa. Hakuna kitu ambacho anakielewa. Anachodai ni kwamba anampenda sana bidada ambaye anaitwa Hasana. Mungu ametujalia ndugu yako amerudi, kwa nini tena unaanza kuibua mambo ambayo hayaeleweki? Na muda si mrefu mshikaji akatimba. Oh mama, mshikaji alikuwa unajua tena amechoka na mazoezi. Vipi, nini ambacho mnakizungumza hapa? Inaonekana mna mada serious. Hey bro. Lakini bro alikuwa hahitaji kabisa kusemeshana na ndugu yake. Vipi tena, kuna shida? Kuna tatizo lolote? Lakini ndugu yake akanamwambia hakuna shida, no problem, hakuna tatizo kabisa. Mshikaji alikuwa akimuulizia yule bidada ambaye anaitwa Hasana, lakini walikuwa hawampi majibu ambayo yanaeleweka. Na Mwamba alikuwa akizungumza kwamba kiukweli yule mwanamke nampenda, nikiwa kwa vitani wakati nimenusurika kufa nilikuwa nikimfikiria kweli, maana ningemwacha mtoto wa watu akiwa mjane. Mama alikuwa akishangaa, unasemaje kwamba unampenda sana hivyo? Mother alikuwa akishangaa, watoto wake wote wawili wanampenda mwanamke mmoja na wote wanampenda sana mama. Akaona asije akaibua ugomvi hapa, wasije wakarushiana ngumi hapa, maana wote wanampenda mwanamke mmoja. Na huku Mdingi hutoka uamini, alikuwa akimwambia mtoto wake kwamba inabidi auone na mshikaji ambaye anaitwa Mustafa, na Karidi inabidi aweze kumtoa kwenye akili yake. Karidi hahitajiki hapa. Na bidada alikuwa akigomagoma kwa sababu Anampenda mshikaji ambaye anaitwa Khalid, lakini mdingi alipinga, kama mimi ni babako utaolewa na Mustafa, lakini Khalid simtaki kabisa kabisa kumsikia hapa. Lakini hamna cha lakini, pumbavu wewe. Ndo hivyo bidada anatakiwa aweze kuoana na Mustafa. Na basi bidada alikuja kuonana na mshikaji hapa, na alikuwa akipiga story. Mwamba alikuwa akimkumbushia story za zamani kweli. Iko hivi, hawa wawili familia zao ni family friend, babake na mshikaji pamoja na babake na huyu dada. Wazazi wao malengo yao ni kwamba wawili waje kuoana, na ndo inakuja kutokea hivyo. Kipindi cha utotoni familia yake na huyu dada, yani babake na huyu dada pamoja na huyu dada, walikuwa wakija hapa nyumbani kwa kina mshikaji, na mshikaji ndo alikuwa akimkumbushia. Nikikumbuka kipindi kile ilikuwa tofauti kweli, na ulikuwa na malengo kwamba eti siku moja uwe nesi, ila utoto bana, mwisho wa siku kwa sasa hivi haupo tena kwenye hayo malengo. Sijai kuona kabisa kwamba ukifikiria tena kwamba una plani ya kuwa nesi, wakati hizo ndo zilikuwaga plani zako kipindi cha nyuma. Jamani, unakumbuka? Ndiyo nakumbuka, siwezi kusahau kitu. Mshikaji alikuwa akimkumbusha vitu vya zamani huyu mtoto wa kike, ni katika namna tu ya kuweza kutengeneza upendo, kutengeneza furaha. Kama unavyojua tena, watu mkikaa kupiga story ni lazima mkumbushiane vitu ambavyo maybe mshafanyaga zamani, kwani zamani sometime inakuwaga ni nzuri endapo kama mna kumbukumbu nzuri, ila inakuwaga mbaya kweli kama mtakuwa na kumbukumbu mbaya. Walikuwa wakienjoy wakitabasamu, lakini mshikaji ambaye anaitwa Khalid alikuwa akipita hapa, si akamwona bidada yuko na mshikaji pale, akupenda. Alafu mwamba akawa anajichenga, na bidada aligundua kwamba mshikaji hajapenda, basi akanamwambia vipi, kuna tatizo? Hapana hapana, mimi ngoja niende, nadhani time ya kuondoka imefika. Bidada akawa ananyenyuka pale, akawa anajichenga, mshikaji haamini, vipi, mbona ghafla ghafla? Na bidada alikuja kuonana na mshikaji ambaye anaitwa Karidi. Hawa ndo wanapendana bana, kati ya bidada pamoja na mshikaji. Na leo bidada alikuwa akimuuliza mshikaji wanafanyaje, utoka uamini. Mwamba alichomwambia, walipanga kwamba inabidi waweze kutoroka pamoja, waende mbali, kwa sababu familia zao zote mbili hakuna mtu ambaye anasupport hao wawili kuweza kuoana. So mshikaji ambaye anaitwa Khalid ilibidi aweze kumwambia bidada kwamba inabidi watoroke, na bidada ikabidi aweze kufanya hivyo. Alikusanya kila kilicho cha kwake na aliandika barua kwa sababu ya mdogo wake. Alikuwa akimuaga kwamba anaondoka na kwenda kwa mwanaume ambaye anampenda eti. Mdogo mdogo bidada akawa anabeba vilogo vyake, na mdogo mdogo akawa anajichenga zake pale. Alipofika nje akawa anampigia simu mshikaji pale, lakini hutokaa uamini. Mshikaji unajua anamwambiaje? Anamwambia yuko airport. Airport vipi? Mshikaji kamwambia anahitaji kusafiri, naelekea Paris kikazi. Kivipi? Na mwamba akawa anamwambia kwamba mimi sio mchoraji, kuchora ni kitu ambacho nakipenda, lakini nilikuwa nasubiria nafasi ya kazi kutoka Paris, nimeipata, kwa mimi nasafiri, utanisamehe sana. Mwamba kamtelekeza bidada, kamwacha kwenye mataa. Oh, nasafirije vipi kuhusu mimi huku? Vipi? Mwamba kamtelekeza bana, kaenda kufanya kazi, kamwacha kwenye mataa. Bidada hakuamini, ni huzuni eti. Alitegemea anatoroka na mwanaume ambaye anampenda, lakini mshikaji kamwacha kwenye mataa. Na mdogo wake aliipata ile barua, akajua haji kumuona tena dada yake, lakini hutoka uamini. Bidada alirudi, kwani mwanaume ambaye alitegemea kutoroka naye amemtoroka yeye eti. Mdogo wake alikuwa akilia na akimwangalia dada yake aamini, kwani ulikuwa unaniacha peke yangu kweli? Na ulisema utakaa na mimi siku zote. Kwa nini? Kwa nini unifanyie hivi? Why? Uliniambia utakuwa rafiki mshauri wangu siku zote za maisha yangu. Kwa nini sasa unataka kunikimbia dada yangu? Bidada hutoka uamini. Baada ya kurudi, ikabidi akubaliane na matokeo, kuona na mshikaji ambaye anaitwa Mustafa. Lakini alikuwa akilia kwa sababu ni mwanaume ambaye alikuwa mpendi. Kwenye ndoa alikuwa akitabasamu tu tabasamu feki, na mshikaji anamjibu hilo la tabasamu feki. Alikuwa anajua kinachoendelea nini. Tuendelee na picha yetu, tutajua nini ambacho kinaendelea. Baada ya kufunga ndoa, bidada mdogo mdogo, issue ni kwenye kulala, ikabidi apande kitandani na akakaa pale kwamba baba njoo ninjunje, kwani baada ya ndoa ni lazima wanjunjane. So bidada akawa anamsubiri mshikaji aende kumjunja, lakini mwamba hutoka uamini, kachukua mto pale, hahitaji kabisa kitumbua cha bidada, kauweka pale. Mwamba akawa na lala zake. Bidada akasema, unasusa susa kisusa wenzio wala. Alafu bidada akasema alhamdulillah, nimepona kitumbua, la sivyo kingetafunwa leo na mwanaume ambaye simpendi. Bidada akawa na lala zake pale. Asubuhi bidada alikuwa akicheki picha ambayo mshikaji ambaye anaitwa Khalid alikuwa amemchola. Ni picha ambayo alikuwa ameipenda, akajikuta anamisi mshikaji. Na mwamba alipotoka bidada eti anaficha, eti mshikaji asiione. Lakini mshikaji anaona kama vile udada anapoteza muda, kwani ile picha anaijua, Aishaigi kuiona. Mshikaji kutoka uamini alikusanya mabegi akawa anajichenga. Bidada akabaki anashangaa, nini tena? Kuna shido, tatizo nini? Mbona unatoka na mabegi? Mwamba ndo akawa anamuelezea mtoto wa kike kila kitu. Kumbe ile siku ambayo alikuwa akipanga watoroke kati ya mshikaji Khalid pamoja na bidada ambaye anaitwa Hasana, kumbe Mwamba alikuwa akishuhudia kila kitu na alijisikia vibaya. Mwanamke ambaye anampenda eti anaenda kutoroka na ndugu yake, it means kwamba hampendi, hampendi hata kidogo. Lakini nilijipa moyo nikiwa na imani kwamba maybe utabadilika baada ya mimi kuweza kukuoa, lakini nimegundua kwamba wewe ni yule yule, huwezi kubadilika. Ko hakuna kitu ambacho naweza nikaendelea chochote na wewe, siwezi, maana moyo wako upo kwa Khalid. Hujawahi kunipenda hata siku moja. Kwa nilichokiamua, bora ukae kwa Khalid. Bidada kapagawa, umejuaje sasa? Umejuaje? Mwamba alikuwa akimtizama tu bidada, haamini mwanamke ambaye yeye alimpenda na kumheshimu, eti yeye ampendi, anampenda ndugu yake. Kiukweli siwezi kufosi maji ya pande mlima hata mara moja, siwezi kufosi kabisa, na siwezi kuweza kuzima moto kwa petroli, siwezi kabisa. Nimeamua kwamba ni bora nikuache ubaki na ndugu yangu, nadhani ndo utakuwa na furaha, na tusubiri tu ndugu yangu akirudi atakuoa na utaingia kwenye maisha yako, lakini mimi niache niende kwa sasa hivi, nitakuwa nalala kwenye chumba cha wageni. Lakini bidada akawa anamzuia pale. Khalid hawezi kunipenda kwa sababu amenikimbia. Mtu ambaye anakupenda hawezi kukukimbia. Wewe ndo mwanaume pekee ambaye unanipenda. Wewe ndo mwanaume ambaye huko upande wangu. Mimi sijakubali kuolewa na wewe kwa bahati mbaya. Nimekubali kuolewa na wewe kwa kudhamiria kabisa. Tafadhali, naomba usiende. Baki na mimi hapa. Najua kuna namna, kuna ugumu, labda mimi na wewe hatuna hisia, lakini tunavyokuwa karibu tutapendana tu, tafadhali. Bidada alikuwa akimuomba mshikaji abaki, na mshikaji alifanya hivyo. Alimsikiliza mtoto wa kike eti, na wakawa wanakula pamoja hapa. Bidada anamwangalia mshikaji, mshikaji hamsemeshi kabisa. Usiku wanalala pamoja, kitanda pamoja, lakini katikati wameweka mto, no story wala nini. Uwe na usiku mwema. Na mshikaji akawa analala pale. Ili bidada lilikuwa likimuuma. Mshikaji hamgusi wala hamfanyi chochote. Hii inamaanisha kwamba mshikaji hanamheshimu, hawezi kumjunja bila ridhaa yake. Japo kweli ingekuwa li genius hapa, lingeshamjunja. Bidada alijikuta anajisikia vibaya kwa sababu mshikaji ni mtu mzuri. Wakati mwingine bidada alikuwa akiingia zake bafuni, vipi huu mlango tena? Akawa ameingia ndani. Hataamini alichokiona.
Vipi wewe, nini hicho katikati ya miguu?
Nimeona nini? Bidada amini na mshikaji akawa anatoka, cheki kifua hicho. Bidada akawa anapaga, wewe unakaje hivyo? Mwamba akawa anamwambia tulia mtoto, mbona una mawenge wewe? Bidada akimwangalia mshikaji haamini. Mwamba akawa anavaa zake pale akiangalia,
Ni nini hicho nilichokiona ambacho kipo katikati ya miguu? Mbona sielewi, ni nyoka au ni chatu
au ni nini? Mimi sielewi. Mwamba ni anamtazama, tulia wewe. Bidada haamini mshikaji kitu ambacho alichonacho sio poa. Mwamba akawa anasema tulia, alafu mshikaji akawa anajichenga. Bidada akimwangalia haamini,
Huyu atakuja kuniua huyu siku moja nikimpa
kitumbua huyu. Bidada haamini kitu ambacho amekiona, lakini aliupenda mwili wa mshikaji. Uko vizuri kweli. Wakati mwingine walikuwa wakila hapa. Kwa sasa hivi kidogo wanaelewana. Na mdada wa kazi akawa amewaletea kinywaji pale kwa heshima, na mshikaji akawa anamsifia, asante, na uko vizuri kweli kwenye kupika, asante, lakini amepika madamu hapa. Mwamba haamini, kumbe mwanamke wake ndo kapika hiki chakula. Na mshikaji akawa anamshukuru kwamba asante kwa chakula kitamu. Leo ngoja niwape ushauri kidogo wa dada ambao mnaangalia hii picha. Make sure kwamba unajua kupika, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye anapenda mwanamke ambaye hajui kupika. Hata mimi napenda mwanamke ambaye anajua kupika. Hata uwe mzuri vipi, kama hujui kupika, hapa mimi genius umenikosa. Inabidi ujue kupika bana. Mshikaji alikuwa akihitaji juisi, bidada akasema tulia na kuchukulia mimi mwenyewe. Na bidada akawa anamfungulia mshikaji pale, akawa anammiminia juice. Mwamba amini, bidada ni anamkea vibaya mno, anamjali mshikaji ambaye anaitwa Mustafa. Kidogo sasa hivi wanaelewana. Walianza na kupiga story kabisa. Story zilikuwa ni nyingi kati ya wawili. Wanacheka pamoja, walijikuta wanakuwa marafiki. Na bidada alikuwa akimwambia mshikaji kwamba anatamani kujifunza kuendesha gari, na alikuwa akimuomba mshikaji aweze kumfundisha. Mshikaji akamwambia hilo tu, wala usijali, twenzao mtoto. Wao si walikufundisha kuendesha baskeli, twende bana, mimi nikakufundisha kuendesha mkoko, kuendesha gari. Na mshikaji alianza kumfundisha mtoto kike namna ya kuendesha gari. Twende twende huku huku. Umo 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 umo. Twende humu. Anamfundisha mtoto kike safi safi. Na usiku utoka uamini, kama kawaida ameweka mto katikati. Lakini mwamba ndoto zilikuwa zikimsumbua, mabomu ya vitani alivyoshuhudia watu wengi wamekufa. Na bidada akawa ananyanyuka, anashangaa vipi tena? Basi mdogo mdogo Akawa anamwamsha mshikaji, mshikaji kashtuka, alikuwa akiweweseka. Vipi tena, kuna shido? Mwamba ni anahema tu. Vipi, tatizo nini? Shida nini? Mshikaji ndo kaanza kumwelezea mtoto wa kike, nimeshuhudia vifo vingi kweli, nimeshuhudia watu wanakufa, mabomu, watu wanasambaratika mbele ya macho yangu, mkono kule mguu kule. Hizi ndoto zimekuwa zikinisumbua kweli. Watu waliokufa wananijia ndotoni, marafiki zangu wa karibu, watu wangu wa karibu. Bidada akawa anamtia moyo mshikaji pale, kwani mshikaji alikuwa hayuko sawa hata kidogo. Basi mwamba ndo akatulia pale baada ya maneno matamu ya bidada ambaye anaitwa Hasana. Basi bidada akawa analala zake pale, ila alikuwa akimwonea huruma mshikaji pale, anamwangalia mwamba hata usingizi hapati. Akipata usingizi ndoto zake ni mbaya. Na bidada akawa anamgusagusa mshikaji mkono pale, ni hawajawahi kugusana, ndo kwa mara ya kwanza bidada anamgusa mshikaji pale, na akawa anauvuta mkono taratibu pale wa mshikaji, akauchapa busu takatifu. Mwamba amini. Bidada akampiga busu eti amini, ni yeye kanipiga busu kweli. Na bidada akanyenyuka kampiga na lapaji la uso. Mwamba akasema unanichokoza, unijui nini? Genius ndo ananijua vizuri, mimi wanaonipigaga mabusu sijawahi kuacha salama. Mshikaji hutokaa uamini. Alimjunja mdada wa watu, akutaka kuonesha uzembe hata kidogo. Mshikaji alimjunja, alimtafuna, ya nini? Humu tu, humu tu. Na hutokaa uamini. Kuanzia hapo upendo, mahaba, mapenzi walikuwa wakipendana kati ya wawili. Jamani, mabusu muda wote, upendo muda wote. Chika bidada kana hisia kabisa na mshikaji ambaye anaitwa Mustafa. Na baada ya mwaka mmoja kuweza kupita, utoka uamini, siku ya leo ndio ile siku ya wali na ugali kupakuliwa, siku ambayo soda zinaletwa, alafu nakuta kuna wamba wamejitenga pembeni, wanaendelea kupata togwa. Na mshikaji Karid alitimba bana. Oh jamani, bro kwa baba bake. Basi akawa anasalimiana pale na ilikuwa ni furaha kubwa vibaya mno. Bidada akawa anaficha tumbo, ana mimba sasa hivi, ni kama mimba ya miezi 6. Utoka uamini ilikuwa ni furaha kubwa sana kati ya ndugu wawili. Na mimi nina mchumba wangu hapa kutoka Paris, anaitwa Jessica. Oh jamani, nimefurahi sana kukufahamu. Ah, huyu ni bro wangu na yule pale ndo mke wake kipenzi. Ilikuwa ni furaha kubwa kwa sasa hivi. Bidada kamsahau mshikaji ambaye anaitwa Karid, na kwa sasa hivi anampenda sana mshikaji ambaye anaitwa Mustafa. Na kabidada kana mimba, utoka uamini, Mungu alikuja kukabrace, kalikuja kupata mtoto wa kiume no akamuita Genius. Ah, wewe wanalipenda jina langu hawa. Kola Manoshali pamoja na matangazo namba ni hizo hapo. Na mimi ni Genius sauti ya Simba. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba Genius, hivi yule msanii wako Kamba The Don hajatoa wimbo mpya? Habari ni kwamba ametoa wimbo mpya, na kwa sasa hivi huwezi kuamini kwamba ametoa na Chino Wanaman. Cha msingi tu ingia YouTube pale upande wa kusearch, kasearch andika Kamba The Don na Chino Wanaman. Utaiona ngoma kama ambavyo inaonekana kwenye screen yako hapo. Utakachofanya utaibofya na kwenda kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kufanya hivyo, usisahau kuweza kudondosha comment yako na kuweza kuniambia kwamba Genius, nimeijua hii nyimbo kupitia wewe. Jamani, mumsupport msanii wangu. Huyo ni msanii wangu, mimi ni meneja wake. Msupportini jamani, kama ambavyo mnanisupporti mimi hii Genius.